Bwana Yesu asifiwe. By the way, nakuwa nimeokoka lakini hakuna mtu ashaijua. Acha niwapigie story niwaambie vile nilijipata nimeokoka. So kitambo Wakristo wenzangu, by the way, nilikuwa, acha niseme tu kweli, nilikuwa mtu wa mienendo mbaya, nilikuwa mtu muhuni, nilikuwa mtu baradhuli. Hasa tulikuwa tunatoka disco matanga usiku. Na disco matanga hapo hivyo sasa ikaisha, nikasema mimi nikasema na watu nilikuwa nao nikasema twende. Tukienda kulienda bar. Kitambo zilikuwa zinaitwanga pub. Kale ni kadogo tu. Sasa tukienda nikapatia huyo waiter, nikampatia shilingi 10. Hapo hivyo ilikuwa pesa, ilikuwa kama 100,000 za saa hii. Nikampatia shilingi 10. Nikamwambia leta hapo hivyo pombe crate 3. Sasa akaleta pombe na hakuleta change. Na ndugu wangu wa Kristo hapo nilikuwa nimelewa kidogo. So nikakuwa na hasira, nikakuwa na hasira mingi. Nikaamuka nikamwambia wewe leta change yangu. Nini nikachukua, nikafanya ni kama, yani nilikuwa nimelewa sana, nilikuwa na action mbaya. Nikafanya yani akadhania nitaka kumpiga kofi. Akanitwanga na chupa hapa hivi. Akanipiga na chupa hata nikakasirika sana. Sasa nikakasirika, nikachukua chupa mbili hivi, nikagonganisha pamoja zikapasuka. Nikashika hivi nikamwambia wewe leo nakuangamiza hapa hivi, leo nakuangamiza. Na hapo ndio mwenye klabu alikasirika, akaita bouncer wake. Bouncer wakaninyang'anya hizo, wakaninyang'anya chupa, wakaniweka chini. Walinipiga, wakanipiga, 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 wakanipiga. Mpaka nikajiuliza Mungu, nikaenda nyumbani tu kama natoka tu damu tu huku kwote, nilikuwa tu red. Nikaenda nikakaa chini nikamuuliza Mungu, mbona unaruhusu hii nifanyikie mimi? Mimi ni mtoto wako. Na hapo ndio nikasema tu, itabidi kama nimeamua tu nimeokoka. Sasa nikaokoka kuanzia hiyo siku nikaokoka tu kabisa, mimi mwenyewe tu niliokoka. Yaani kichapo ilifanya tu nikasema kama haya ndio wanadamu wananifanyia, nikaamua nikaokoka. So nimeokoka lakini bado kiu ndio inanisumbuanga tu. Kiu ndio huwa inanisumbua. Nikiona watu wanakunywa pombe nasema pia mimi nataka kiu, yani unaelewa kama najua wengi wenu mshai kunywa kiu. Sasa wanga inafanya naonjanga kidogo, siku nyingi mingi na kunywanga tu kidogo. Hata si walisema kwa Biblia, walisema a little wine is good for health. Sasa mimi I just take one for health. Mimi nimeokoka na Mungu alinionekania. Asante.